Ni wakati mwingine tena tunakutana kupitia Ngasa TV. Jina langu naitwa Juliet Yustad. Leo katika historia kuna kitu gani ambacho kilitokea? Yote utaweza kuyajua kupitia Ngasa TV pale Instagram, Facebook pamoja na Twitter tunatumia @Ngasa TV Dodoma, lakini pia usiache kusubscribe YouTube tunatumia Ngasa TV. Leo katika historia na kupeleka moja kwa moja huko Marekani. Najua ukisikia neno CIA, Central Intelligence Agency, hii si kitu kigeni katika masikio yako. Je, ni jambo gani hili? Ni shirika la ujasusi la Marekani lililoanzishwa rasmi mnamo mwaka 1947 Septemba 18, na hii ilianzishwa kupitia sheria ya usalama wa taifa ya mwaka 1947. Umekuwa ukijiuliza lengo lilikuwa ni nini? Lengo kuu la CIA ni kukusanya, kuchambua na kutoa taarifa za kijasusi kuhusu masuala ya usalama wa taifa la Marekani. Shirika hili lilianzishwa wakati wa Vita Baridi ambapo Marekani na Umoja wa Kisovieti walikuwa kwenye mzozo wa kiitikadi na kisiasa. Sasa ni kujulishe kwamba kabla ya CIA kulikuwa na idara ya kijasusi kama Office of Strategic Service, yani OSS, ambayo ilifanya kazi wakati wa Vita ya Pili vya Dunia. Baada ya vita, OSS ilivunjwa na kuanzishwa kwa CIA kulikusudiwa kuwa taasisi mpya yenye uwezo mkubwa wa kushughulikia vitisho vya kijasusi duniani kote. CIA ilicheza jukumu muhimu wakati wa Vita Baridi, ikihusika na operesheni nyingi za siri dhidi ya upanuzi wa ushawishi wa Umoja wa Kisovieti. Shirika hili lilihusika na mipango ya kupindua serikali zinazotuhumiwa kuwa za kikomunisti kama vile pinduzi ya Iran mwaka 1953 na Guatemala 1954. CIA ilihusika katika matukio kama vile vita vya Korea, mgogoro wa kombora la Cuba mwaka 1962 na vita vingine vya kisiasa na kijeshi, mara nyingi kwa kushirikiana na mashirika ya kijasusi ya nchi washirika. Katika miaka ya 1970, CIA ilikumbwa na kashfa kadhaa ikiwa ni pamoja na kufichua mipango ya mauaji ya viongozi wa kigeni na kupeleleza raia wa Marekani. Matokeo yake, bunge la Marekani lilianzisha uchunguzi kupitia tume ya Church iliyofichua vitendo vya kinyume na sheria ya CIA na kusababisha marekebisho kadhaa. Baada ya kuporomoka kwa Umoja wa Kisovieti mnamo mwaka 1991, CIA ililenga zaidi vitisho vya kigaidi, biashara ya madawa ya kulevya na changamoto nyingine za kisiasa. Baada ya mashambulizi ya Septemba 11 mwaka 2001, CIA ilipanua shughuli zake za kukabiliana na ugaidi duniani kote. Hadi leo, CIA inaendelea kuwa mojawapo ya mashirika ya kijasusi yenye nguvu duniani, ikihusika na upelelezi, usalama wa taifa na operesheni za siri katika maeneo mbalimbali. CIA imekuwa na athari kubwa katika siasa za kimataifa na mara nyingi inajihusisha na masuala ya usalama wa taifa wa Marekani nje ya mipaka yake kwa kutumia mbinu za siri na za kijasusi. Hiyo ndio CIA. Unaweza ukawa unajiuliza, je, na hapa kwetu Tanzania kuna mbinu za kisiri ambazo zinatumiwa na CIA kutuchunguza au kufanya chochote? Basi majibu yake ni kwamba CIA ni shirika la kijasusi la Marekani rasmi. Halifanyi kazi au kuwa na mamlaka ya moja kwa moja nchini kwetu hapa Tanzania au nchi nyingine yoyote nje ya Marekani. Hata hivyo, kama ilivyo kwa mashirika mengine ya kijasusi duniani, CIA ina uwezo wa kufanya ujasusi wa kimataifa ikiwa ni pamoja na maeneo yenye maslahi ya kiusalama kwa Marekani. Tukumbuke katika historia yake, CIA imehusika na nchi nyingi kwa njia ya siri kupitia ushirikiano wa kijasusi na mashirika ya ndani na nchi hizo au kwa kufanya operesheni za siri ili kulinda maslahi ya Marekani. Nchi kama Tanzania inaweza kushirikiana na mashirika ya kijasusi ya nje kupitia makubaliano ya kimataifa au kwa ushirikiano wa kijeshi na kiusalama, hasa linapokuja suala la ugaidi au biashara ya madawa ya kulevya. Leo Septemba 18 nimekujuza mojawapo ya vitu ambavyo viliwahi kutokea siku au tarehe kama ya leo mwezi kama huu wa 9 ni Kuanzishwa kwa CIA. Ni matumaini yangu kwamba utakuwa umepata mawili matatu kama ulikuwa huna ujuzi kuhusiana na mengi yanayohusiana na shirika hili la kijasusi la nchini Marekani. Jina langu naitwa Juliet Justin. Usiache kuendelea kutufuatilia kupitia mitandao ya kijamii Instagram, Facebook pamoja na Twitter tunatumia @NgasaTV Dodoma, lakini YouTube ni Ngasa TV.